Oh, kama ulivyozoea tunakwenda leo, ni univumilie tu kwa sababu nina dakika kadhaa za kutaka kujaza watu nguvu. Kuna watu nguvu za giza ndio zimejaa, zimetawala maisha yao. Kila anachogusa akiendi, kila anachofanya akiendi, kila anachojaribu hivi akiendi, akijaribu kuacha kitu fulani akiachiki, akiachiki. Lakini Mungu amenipa leo ujae nguvu. Isaya 60 mstari wa kwanza.
Nao unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana.
Nao unasema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inuka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imekuzukia. Manake liko tumaini jingine kwa Bwana, kiko kitu kingine cha ziada. Unachoona ndani yako kimepungua, kiko kingine ambacho Mungu anakileta kwa ajili ya kukuvusha hapo, kwa ajili ya kwenda kule na kuhitaji uende. Kila mazingira ambayo ulihitaji uende, lakini kila ukijaribu unaona mazingira hayaendi. Ukijaribu kuvusha miguu haiendi miguu. Ukijaribu kwenda kufikiri, ukufikiri kwako ubongo unagoma kufikiri kwa kile unachokihitaji. Ukijaribu kufanya hiki hakifanyiki, lakini Biblia inasema nuru ya Bwana imekuzukia. Inuka uangaze. Maana huyu mtu alikaa akakata tamaa, alikaa akaona hiki hakiwezekaniki. Kwa akili zake na fahamu zake anaona hiki hakiwezekaniki. Mungu anasema inuka uangaze, inuka uangaze, nuru ya Bwana imekuzukia. Inuka uangaze, nuru ya Bwana imekuzukia. Iko nuru ya Bwana mchana wa leo, uko upako wa Bwana mchana wa leo ambao Mungu anataka akujaze. Utembee nao, uende nao ofisini kwako, uende nao kazini kwako, uende nao kwenye biashara yako, uende nao kila eneo unalotaka kwenda, ambalo liligoma kwenda, ambalo liligoma kitu fulani kiligoma kabisa, kilikuwa hakiendi hakifanyiki, lakini Bwana anataka uinuke, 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 uinuke. Manake umekaa muda mrefu unalia, unakaa unajiuliza maswali ya hili na hili, hili haliendi, kila hakiendi, nikijaribu hiki sifiki mwisho. Lakini Bwana anasema inuka uangaze. Nuru ya Bwana imekuzukia. Huenda giza lilikuzukia, lilikufunika, lakini Bwana anasema mchana wa leo, inuka uangaze, nuru ya Bwana imekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miguu ilikataa kwenda, lakini Bwana anasema nenda. Mikono iligoma kufanya, lakini Bwana anasema fanya. Mwili ulikataa kuamka, lakini Bwana anasema amka. Moyo ufahamu uligoma kufikiri kesho yako, lakini Bwana anasema fikiri kesho yako, kwa maana ni njema, si vile unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema inuka, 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 inuka. Mimi nikifanya hiki akiendi akifike mwisho. Anasema inuka, inuka. Akifiki mwisho kwa sababu ya akili zako, anasema inuka, inuka. Nuru ya Bwana imekuzukia. Nuru ya Bwana imekuzukia. Nuru ya Bwana imekuzukia. Ulitembea peke yako, mafuta kama yameisha, lakini Bwana anataka kujaza mafuta mengine, ili ukienda kila eneo unalokwenda, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe, ili uende ufanikiwe kwa kile unachotaka. Nuru ya Bwana. Anasema siku ya tatu, siku ya tatu, wale wanaoendesha magari, kuna kitu kimoja, sio mtaalamu sana na magari, lakini kuna kitu fulani wanasema gearbox na ile engine. Hivi vitu viwili vikiwa haviko vizuri, gari mlimani halipandi. Yaani wenzio watapanda kupita tu fya, Yuko juu, vya yuko juu, lakini kila ukijaribu kupanda gari inagoma, gari inagoma. Kwa nini? Kwa sababu ile engine na ile gearbox haviko vizuri, lakini Mungu amenituma kwako, amenituma kwako. Tunatenge leo kazi yangu leo ni kutengeneza engine, kutengeneza gearbox, zipande mlima, zipande mlima, kwa sababu anasema siku ya tabu, siku ya tabu, siku ya tabu, nguvu zinapungua. Zinapopungua, maanake shetani anachukua nafasi ya kukukandamiza usipate kile unachohitaji, usivuke pale ambapo unahitaji kuvuka. Anakutengenezea mazingira ya kila namna ili usiweze kuvuka. Anakutengenezea mawazo ya hiki, analeta wazo ya kwamba hiki wewe huwezi, hiki hakiwezekaniki, hili yani hili utakuwa wewe, hili haiwezekani. Watakuja na wengine watasema, hata mimi hili nilishindwa kabisa, hili haliwezekaniki. Lakini Bwana anasema inuka, inuka uangaze, inuka, inuka uangaze. Nuru ya Bwana imekuzukia, nuru ya Bwana imekuzukia. Simama juu, nataka kuomba. Leo njoo uimbe ule wimbo, anasema hamu yangu, hamu yangu, hamu. Njoo imba ile nyimbo, weka ile nyimbo kwanza.